Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Somo la kitabu cha Nabii Ezekieli. Bwana aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi. Nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Neno la Bwana. Nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao. Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 17, sura ya 12 aya 7 hadi ya 10. Makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Nasoma Injili ya Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu alitoka akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na nini hii miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariam na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hawakuweza kufanya miujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana. Tunapoadhimisha Dominika ya leo, Dominika hii ya 14 katika mwaka B wa Kanisa, ujumbe wa maandiko matakatifu, neno la Mungu, tukianza na somo la kwanza ambalo tumelitoa kutoka katika unabii wa nabii Ezekieli sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 5. Ezekieli anapoitwa kwenda kuwapelekea ujumbe wana wa Mungu, wana wa Israeli, Ezekieli anawafahamu na anajua atakutana na pingamizi, anajua hawatapokea ujumbe. Ndio maana Ezekieli alianza kuwa na mashaka, lakini Mungu anamwambia Ezekieli, mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi. Nao kwamba watasikia au hawatasikia, lakini cha msingi yeye amepeleka ujumbe. Neno nabii linatokana na neno la Kiebrania nabii, maana yake mpelekwa.
Mtu anayetumwa kupeleka ujumbe wa Mungu. Nabii anaitwa na Mungu ili afikishe ujumbe kwa watu wake. Hivyo kazi yake cha kwanza ni kusikiliza kwa makini ujumbe wa Mungu. Cha pili, kuwa tayari kuupeleka ujumbe wa Mungu bila kupunguza wala kuongeza. Halafu kwamba wataupokea au hawataupokea, nabii yeye kazi yake amemaliza. Wapendwa, wakati fulani mimi na wewe twaweza kukataa ujumbe. Tunaletewa ujumbe, uwe ni ujumbe wa kiimani, uwe ni ujumbe wa kijamii, au katika mahali yoyote ya maisha. Tukipelekewa, tunaanza kuhoji huyo anayetupelekea ujumbe. Matokeo yake tunaziba masikio na hatuko tayari kuupokea ujumbe kwa sababu aliyeuleta tunamfahamu vizuri. Leo tunaaswa kwamba tuwe tayari kupokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Nasi kwa sakramenti ya ubatizo kila mmoja tulipewa kazi ya unabii pamoja na ukuhani na ufalme. Na hivyo usiogope kutoa ujumbe, iwe ni katika jumuiya, iwe ni katika familia, iwe ni katika jamii. Usiogope kutoa ujumbe, hata kama hawatakupokea, usiogope. Wengi wetu ulimwengu wa leo tunatenda dhambi kwa kutotimiza wajibu. Tunaita sinning by omission, kutenda dhambi kwa kutotimiza wajibu. Iwe ndani ya familia, iwe ndani ya jumuiya au ndani ya jamii. Unaona watu wanafanya vivyo isivyo, unaogopa kulaumiwa, unaamua kufunga mdomo. Unaona watoto wa jirani au ndugu wengine wanaharibika, wanaishi kinyume na maadili, unaogopa kusema eti utalaumiwa. Unaona kazini watu hawatimizi wajibu, kazi yao kufika kazini kusogoa tu na kusubiri mshahara, unaogopa kufungua mdomo na kusema kwa sababu unaogopa kulaumiwa. Sinning by omission. Na huyu inatutafuna sana. Ulimwengu wa leo tunaogopa lawama, tunaogopa kuwajibika kwa sababu tutalaumiwa. Na hivyo na sisi tunaamua kufunga mdomo, kukaa kimya kama vile hakuna mabaya yanayoendelea. Tutakuja kulaumiwa kwa hilo. Kila mmoja amepewa kazi ya unabii, ya kuwa mfundishaji na mwelekezaji. Usipoitekeleza hiyo kwa level yako, kwa kiwango chako, kwa majukumu uliyokabidhiwa, utalaumiwa. Somo letu la pili tunakutana na Paulo. Paulo anawaandikia Wakorinto katika waraka wake wa pili, na anaongelea habari za udhaifu. Kwa nini anaongelea habari ya udhaifu? Tuchambue kidogo waraka huu haraka haraka. Kati ya jumuiya zilizomsumbua sana Paulo, zilizomshughulisha sana Paulo, mojawapo ni jumuiya ya Wakorinto. Paulo alifika Korinto katika safari yake ya pili ya kichungaji. Wataalamu wa Biblia wanasema ni kati ya mwaka 51 baada ya mtaguso wa Yerusalemu. Amefika hapo Paulo akakuta Korinto ilikuwa ni sehemu ambayo imechangamka vya kutosha. Ilikuwa ni mji mzuri wenye bandari, sehemu kubwa ya biashara kwa maeneo ya Ugiriki, na ilikuwa ni mlango mkubwa wa biashara kati ya magharibi na mashariki.
Na watu wengi kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wanakusanyika Korinto kwa ajili ya biashara. Paulo alipofika pale akakaa, akapokelewa, akaanza kufundisha. Baadaye akakaa na familia moja ya Priscilla na Aquila. Hawa walikuwa ni Wayahudi waliokuwa wamefukuzwa Roma, wakarudi kukaa Korinto. Paulo akakaa nao. Siku za Sabato wakawa wanakwenda kwenye sinagogi, Paulo anafundisha. Lakini bahati mbaya kwa Korinto kulikuwa na uvunjaji wa maadili wa kila namna. Kulikuwa na uzinzi uliochafuka sana. Watu walikuwa wanafika Korinto mpaka watu wanakwenda kwenye ibada wakiwa wamelewa. Na kama haitoshi, watu walikuwa wanafanya uzinzi mpaka na ndugu wa damu. Na mambo mengine ya kipuzi yalikuwa yanafanyika Korinto. Lakini katika mazingira hayo Paulo alifundisha na akapata wafuasi baadhi. Kisha baada ya kukaa hapo, Paulo aliondoka akaenda Efeso. Huku nyuma akaja mtu mwingine anaitwa Apolo, akafika Korinto. Apolo hakujua sana habari za Yesu, lakini alikuwa ni mtaalamu wa kuongea kuliko Paulo. Alikuwa anajua, anaita rhetorics. Apolo akaanza kufundisha, na alipokelewa pia na Priscilla na Aquila, na akaanza kufundisha. Baada ya muda, jumuiya ya waamini iliyoanzishwa na Paulo ikapasua katikati. Wako wale waliomfuata Apolo na wengine wakabaki kwa mafundisho ya Paulo. Jumuiya ile ikataka kupasua, ikasambaratika. Lakini pamoja na mvurugano sasa uliokuwepo wa maadili na vitu vingine, habari hizi zikamfikia Paulo akiwa Efeso. Aliposikia hivyo, Paulo akaamua kuandika barua. Alishawaandikia barua ya kwanza, akaamua kuandikia barua ya pili. Kwenye barua ya pili Paulo akaandika, akampa Tito aipeleke. Na kwenye barua hii Paulo alikuwa na nia ifuatayo. Moja, kuambia Wakristo wa Korinto wachange fedha kwa ajili ya kuwasaidia Wakristo wa Yerusalemu walikuwa wamepata njaa, na kuwakumbusha habari ya ukarimu ya kusaidia wenzao. Ndio kisa cha kuambia apandaye kwa ukarimu huvuna kwa ukarimu, na apandaye haba huvuna haba. Lakini kama haitoshi, Paulo akawahimiza juu ya maadili na kuwaambia wajitahidi waachane na uchafu uliokuwepo ndani ya mazingira yao. Lakini kwa sababu wengine waliona Paulo kama vile hajui kuongea na si mtaalamu sana, na hivyo wakawa wanambeza, Paulo akaandika na akasema, ni kweli, ili nisijisifie kwa huduma niliyopewa, nilipewa mwiba. Paulo anaongea udhaifu wake, nilipewa mwiba, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisijisifie kwa mafanikio hayo. Huu mwiba, wataalamu wa Biblia wengine wanasema ulikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa ni wa muda mrefu ulikuwa unamsumbua Paulo. Ndio sababu anapoandikia Wagalatia sura ya 4 aya ya 14 anaongelea habari ya ugonjwa. Lakini wengine wanasema ilikuwa ni madhaifu aliyokuwa nayo, kwa sababu alikuwa sio mtaalamu sana wa kuongea na mengine. Baada ya kuandika hiyo ujumbe, barua akampa Tito. Tito akaondoka akaenda na hiyo barua akarudi Korinto. Alipofika Tito alikuwa anajua, alikuwa na utaalamu wa diplomasia. Kwa hiyo kutumia diplomasia yake na ujumbe wa Paulo akajitahidi akaunganisha jamii ile. Hivyo mpasuko uliokuwepo ukaisha. Baada ya hapo Tito akarudi kwenda kumpelekea taarifa Paulo aliyekuwa Efeso. Wapendwa, wakati fulani udhaifu wa mtu twaweza kuuchukua kama kizingiti cha kutopokea ujumbe wake. Katika jamii na katika jumuiya zetu, katika maisha yetu, twaweza kuletewa ujumbe mzuri kabisa, lakini tunaanza kuangalia anayetupatia ujumbe ni nani. Hivyo tunajikita kuangalia mtu badala ya ujumbe anaotuletea, na mwisho tunaishia hapo, hata ujumbe hatuupokei. Lakini tukumbuke kwamba Mungu hunyanyua watu dhaifu ili awatumie kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake. Tuangalie mitume wakati wananyanyuliwa na Yesu na kuitwa, walikuwa ni wavuvi tu, watu ambao katika jamii walikuwa hawahesabiki, lakini akawatumia hao. Tusiwe watu wa kujikweza na kujiona kwamba Mungu ametupatia karama fulani na vipaji fulani, bali tukumbuke ni kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu ametujalia hayo. Madhaifu yetu, mapungufu yetu tuliyo nayo yasiyo kizingiti cha sisi tufikisha ujumbe kwa Mungu. Tufikisheni ujumbe bila uoga. Hata kama tunaowapelekea hawatakubali, tufikishe ujumbe. Yesu yuko nyumbani kwao. Biblia inaposema nyumbani kwao Yesu, inamaanisha yuko Nazareti, yaani pale alipokulia. Pamoja na kwamba alizaliwa Bethlehemu, Yuda kule kusini, lakini Yesu amekulia Nazareti. Maandiko hajatuambia sana alipokuwa Nazareti alikuwa anakaa wapi. Aidha ni kwenye nyumba ya baba yake Yosefu au kwenye nyumba ya bibi na babu yake, yaani Yoakimu na Ana, kwao na Maria. Kwa sababu kwa kina Yosefu na kina Maria ilikuwa ni jirani, kama hapa na kwenye kanisa hilo la zamani. Ni mazingira ambayo amekulia Yesu. Na amefika huko Sabato akaenda kufundisha kwenye sinagogi ambayo iko jirani kabisa na nyumbani kwao, kama hapa na barabarani tu hapo. Amefika hapo akaanza kueleza. Amefundisha nini? Injili ya Marko haijaeleza alifundisha nini. Lakini ukiunganisha sasa na Injili ya Luka sura ya 4 ambapo Yesu anafundisha katika sinagogi pale pale, unapata ujumbe aliofundisha. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua mateka, kutangaza mwaka wa Bwana. Waliposikia hivyo hawa watu wakajikwaa. Wakasema, huyu mtu mtoto tunamfahamu huyu, si mtoto wa fulani, kwao si ni fulani, ndugu zake ni hawa. Hizi anatuambia habari za wapi? Kwa mazingira yalivyokuwa, hata ningelikuwa mimi nisingeamini. Yaani fikiria tu mazingira ya kawaida. Mtu amekulia hapa, amezaliwa hapa Sengerema, hapa Igogo hapa. Amezaliwa hapa, amekulia hapo, mnamuona. Wazazi wake mnawafahamu, babu zake mnawafahamu. Mara huyu mtoto amekuwa anafikisha miaka 15. Baadaye anafikisha miaka 20, eti anakuja hapa anaanza kuambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta, amenifundisha, amenielekeza kuwafundisha watu habari njema. Mnamfahamu huyu mtoto, mtaanza kumuuliza, huyu Roho wa Bwana amekupaka mafuta lini wewe? Hii habari unayotuambia ni ya wapi? Hatuko tayari kuisikiliza. Ni kwa sababu ya mazoea ya akili za binadamu. Bahati mbaya, binadamu huwa anapenda kusikiliza habari kutoka kwa mtu asiyemfahamu. Kwa watu ambao tunawafahamu na huenda tunafahamu mpaka nyumbani kwao na madhaifu ya kwao na ya kwake mwenyewe, I say kukubalika ni ngumu mno. Ni ngumu mno. Yaani huyu kabisa mtoto wa fulani huyu, huyu si wapo. Ana jipya gani? Ni ngumu mno. Inafikia hapo sasa hata ujumbe wa maana anaotuletea hatuupokei. Hii ndiyo sababu Wayahudi walikataa kumpokea Yesu.
Nyumbani kwao amewafundisha vizuri kabisa. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka, amenitia, amenivuta kuwafundisha watu habari njema. Na baada ya hapo Yesu hakuhangaika, hakufanya miujiza mingi kwao. Kwa hiyo akawa anasikia tu anafanya miujiza. Kwao hakufanya kwa sababu hakutaka kumwamini. Wapendwa, neno la Mungu ambao ni ujumbe tunaoletewa katika maisha yetu waweza kuja kwa namna ya mtu yoyote. Mungu anaweza akanyanyua mtu yoyote akufikishie ujumbe wa neno lake. Cha msingi ni utayari wa wewe kuupokea ujumbe huo. Ukianza kubagua kwamba mimi ujumbe nitausikia kutoka kwa mtu wa aina fulani na mtu wa aina fulani siwezi kuupokea, hakika ujumbe hutaupata. Na wakati mwingine tunabaguana si wenyewe, na kwa sababu tunataka watu wa aina fulani ndio watuambie mambo fulani, watu wa aina nyingine hatutaki kuwasikia. Na hata unapokuwa umekengeuka katika jamii, akija mtu wa kawaida kabisa ukushauri, unakataa. Unaona kabisa njia unayokwenda si sahihi, umepotoka. Kama ni ulevi, kama ni uzinzi, au aina yoyote ya dhambi unayoifanya, au kusali umeacha. Lakini ili uambiwe ujumbe huo ukubali, mpaka aje mtu wa aina fulani. Akisema padri kidogo, unaweza ukamsikiliza kidogo. Aseme kiongozi wa jumuiya, hamna huyu, hamna, tunamfahamu na wewe ya kwake. Au akija mtu anayefanya naye kazi, hamna, huyu naye tunamfahamu. Wapendwa, ujumbe wa neno la Mungu unaweza kuletwa kwako na mtu yeyote. Mungu anaweza akaamua kumtumia mtu yeyote kukufikishia ujumbe. Usiweke vizingiti vya kupokea ujumbe kutokea kwa watu wa aina fulani tu. Cha msingi, pokea ujumbe, uupime huo ujumbe, na kama ni wa maana ufanyie kazi. Usianze kuchambua kwamba mimi huyu fulani akiniambia siwezi kukubali. Hapana. Mungu anaweza kutumia mtu wa aina yoyote kukueleza na kukuelekeza. Tumuombe Mungu atunyanyulie watu manabii watakaotusaidia kutufundisha habari njema, kutuelekeza habari za kumjua Mungu, kutuelekeza habari za kufanya mambo ya maana katika maisha yetu, iwe ni maendeleo ya kimwili au ya kiroho. Tuwe tayari kupokea ujumbe kutoka kwa watu hawa, watusaidie katika kupokea ujumbe, katika kuleta ujumbe, na sisi tuupokee na kufanyia kazi. Tusibague kwamba eti tunasikia ujumbe na kupokea kutoka kwa watu wa aina fulani, watu wengine hapana, tutapotoka. Tumsifu Yesu Kristo.